Mlango unakuwa sawa. Wewe unapita. Na mlango mmoja wa wokovu ni Yesu Kristo aliyelipa, alitugharamikia sana, alilipa hiyo bei ili mimi na wewe tupate kurithi ule ufalme wa Mungu. Na tamwambia msitafute mlango mwingine. Mlango wa safina ni mmoja tu. Ukipitia kwa ule mlango unakuwa salama. Na Noa aliambiwa mtu akiingia ile safina apaki lami kwa ile safina. Na kila mtu anajua lami ni nini. Nafikiri sote tunatembea kwa barabara, tunaiona barabara lami ni nini, inakaaje. So kwa hiyo lami ilikuwa toka hizo zama, ilikuwa hivi bila exist. Lengo ile lami ni kuziba ile mpenyo, kwa sababu ile safina ilikuwa ni ya miti, so lazima izibwe ile mipenyo, kusipenye maji. Na kulingana na ile lami ni ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, imetuosha kila kitu na imetuzingira, hakuna kibaya kitaweza kutupata kwa sababu damu yake ile imetuzingira, na yeye amelipa gharama na ile damu. So shetani atajaribu gani, lakini ameshalipia, ameshatulipia gharama. Sisi ni wake, sio shetani tena. Ndio ile lami, kwa sababu chochote kilichokuwa pale ndani, safina ilifungwa, so hakuna maji yaliyopenya pale ndani. So inamaanisha kuwa ukiwa kwa Yesu usalama, amekuzingira na damu yake. Shetani hakuna vile anaweza ku access kutatiza maisha yako, kwa sababu ukijaribu ku access atapambana na Yesu, na Yesu ndiye anakutetea siku zote, na ndiye amekuwekea ulinzi. Maana ukisoma kitabu cha Zakaria kinasema mlango ule wa pili, Zakaria mlango wa pili kinasema kuwa Mungu ni ukuta wa moto. So inamaanisha kuwa ukimfuata Yesu anakuwekea ukuta wa moto, anakuzungushia ukuta wa moto. Chenye kiko nje hakitakupata. Niulize hapa, mfano moto sasa hivi umewashwa hapa, umewaka, hakuna mtu atasogelea huu moto, watu watakaa mbali sana. The more ule moto unaisha ndio unaweza kusogea. The more ule moto unaisha unapungua, unaanza kusogelea ule moto. Na shetani yuko hivyo. So Mungu amekuzingira kwa ule ukuta wake. So ukianza kufanya mambo yasiyompendeza yeye, ule moto unafifia na shetani anaanza kuja. Kama vile vile unasogelea ule moto, ukiwasha moto hivi unatapakaa, utakaa karibu, kwa sababu kuna moto utapunguza. Ule moto ukianza kufifia, utaanza kusogelea. Hata ukifika asubuhi unakuta mpaka pale mahali kuna jivu, unaona miguu imekanyaga. Hata mnyama zingine amelala sana. Lakini baba anasema ati jiko likilala paka sijui kuna shida gani? Mbona wakati kuna ule moto halali hiyo paka? So shetani yuko hivyo hivyo. So ukiamua ni Mungu, amua. Kwa sababu Mungu amekuwekea ulinzi wa ule moto. Ukuta wa moto amekuzungusha, amezunguka. So hakuna kitu kiovu, hakuna kitu kibaya kinaweza kukutatiza. Kwa sababu utapambana na ule moto. Lakini mimi nikiamua leo praise worship, kesho niko kule kanisani. Ama leo kanisani, kesho niko baa. Mungu anakuondokea. So it means that ule ukuta wa moto unafifia. Na shetani anakwambia atakutwanga. Ukuta Yaani atakufanya. Na yeye anangoja tu your mistake uifanye. Wewe ulikuwa amua. Na pesa kwa yaani wewe unategemea Mungu, shetani yani anakutafuta na anakutafuta vibaya sana. Na akikuangusha anasema sijui kuna saba wengine wana mapepo anajisi, mapepo saba tena ndani. Na mtu kama unaona ni ngumu, sababu niliombea mimi. Nilikuwa huko. Si yeye ameongezewa. Amempatia dozi nyingine, yani amejaza ile dozi. Mwanzo ilikuwa kidogo lakini akaijaza tena. So ukiona mtu ukijiona eti unafifia praise and worship, unafifia ule moto, chunga, chunga. Adui yuko within you. Atuona unafifia kwa kitabu kanisani hujafifia, programu zako unazifanya ziwe nyingi, huku kwa Mungu umepunguza. Basi chunga, si wewe. Kuna mtu yuko mbioni na maisha yako, anakuhunt vibaya sana, si wewe. Sometimes umeanguka wewe ukae mbali. Mwanzo ulikuwa unakuja mapema vizuri kanisani, unaongeza masaa, ukipigiwa simu, nimechelewa kidogo. Si wewe, dose anakutesa pole pole. So tujue chenye kinafanyika, tuanze kujichunguza, tuanze kujichunguza katika maisha yetu. Je, unajua ukiwa na Mungu unakuwa na ile hamu ya kujua Mungu, hamu ya kusoma ile neno la Mungu, hamu ya kuomba. Wengine waombe, wengine wetu hapa wakifika kwa kitanda ni gunia. Ukiona wale maamali akifika juu gunia limekaaje, anarusha weka, anawekelewa akifika eh? Ama anaangalia baada anaweka gunia, angalie sasa. Ni sisi hatuangalie tena kitanda tukute eh, nimesahau kuvua viatu. Kumbe na ni asubuhi imefika, viatu viko, si wewe. By the way, sometimes unaona, mimi nilikuwa naomba, nimeomba nimemaliza kweli, anaamsha kichwa leo kwa maombi kaka pa kaenda kalala. Mimi nafikiri hata mimi nilikuwa inafanyika, si mimi peke yangu, mama wafuasi tuko hapa mama, ni kweli. Yaani kisha wengine wana tabia wana uvivu, ati naomba kulala leo, nitaombea hapa. Yaani hata kukaa kitako, ati anaomba kilala. Ainuke. Yaani bila amelala, hapo ndo anaombea. Baba, nakushukuru wewe. Hiyo ndio amepumzika, shetani ameshachukua hapo. Ameanza kukoroma. Hata mpaka sometimes wanaamshana. Fulani. Kama mjaamshana na yule kazi baya. Eh, fulani. Si sikumaliza. Siko hivyo.
Milioni moja tu, si mimi, sio si mimi. Kwa mimi mpaka leo. Lakini nikikugusa basi rekebisha Sunday ijayo. So tunamalizia, hata nimeshamaliza. Kwa nini watu hawajaingia ule mlango waliudharau? Hata nyuma mlango mdogo hivyo, mimi mlango wa mabati huo, mimi mwenyewe milango ni ile iliyochorwa huo, ukitembea kule tena kule ule mlango.